Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukisema wanakuja kwa comment section, wana make sure vitu mbaya mbaya, wanatukana watu hapa, hawa Waislamu sana sana Waoria. Hizi ni masecondary, macollege imefunguliwa hapa Eastleigh. Eastleigh hapa iko na macollege nyingi sana. Eastleigh hapa iko na macollege nyingi sana. College kiko kila mahali kama kioski ya kuuza nyanya. Macollege iko kila mahali kama kioski ya chemistry. College iko kila mahali kama duka ya nguo. Na hii college wanafundisha na Kioria, hii college wanafundisha na Kisomalia, si college wanafundisha na English na Kiswahili ona lugha nyingine. Alafu mashek wanaongea tu Kisomalia 24 hapa hapa 24 hours. Na tukisema hivyo, mashek wanafaa waongee Kiswahili au English, kila mtu wasikie au benefit, kila Muslim a benefit, kila non Muslim a benefit. Yes, na wanasema tunaongea vibaya. Hizi macollege wanaenda kama huyu namjua jirani yangu. Hizi macollege wanaenda, hata huyu pia ni jirani yangu. Hizi macollege wanaenda wanafundishwa na Kisomalia, so wanafundishwa na English na Kiswahili, alafu unasema wajui Kiswahili, wajui Kisomalia, wajui English. Hawa watu wanamadharau lugha ya Kiswahili. Mi take it to the bank, Wasomali ambao wanaishi Kenya wanamadharau lugha ya Kiswahili, wanamadharau lugha ya Kiswahili. Wanaona lugha ya Kiswahili kama ya takataka, wanaona lugha ya Kiswahili kama ni Waswahili, wanaona lugha ya Kiswahili kama ni nywele ngumu, wanaona lugha ya Kiswahili ni kama ya non Muslim, wanaona lugha ya Kiswahili ni kama ya kukafiri. Hiyo ndio kitu inafanyika kwao. Si wajui Kiswahili, si waelewi Kiswahili, si waongei Kiswahili. Hizi macollege imefunguliwa hapa Eastleigh, kila mahali college iko, kila mahali shule ziko, kila mahali university iko. Wanafundishwa na lugha gani? So wanafundishwa na Kiswahili na English. Kwa nini wanataka kusema hawajui? Na wanabeba mabago wanaenda kusoma. Kwani wanaenda kusoma kitu gani? Na hao watu the same same people wakitaka kwenda America, wakitaka kwenda Europe, wakitaka kwenda wapi, wanaenda kujifundisha English ili waende waongee na wazungu. Na kwa nini wataka kufundisha Kiswahili na wako Kenya? Kwa nini wataka kujua Kiswahili na wako Kenya? Hatukatai, kila mtu iko na mother tongue yake. Mimi niko na mother tongue yake, mwingine ako na mother tongue yake, lakini ndani ya Nairobi tafadhali tu.